Hapa ndiyo UDF Daycare Center, mazingira ya nje kama tunavyoona yana home garden. Ukija hapo unaweza ukashuhudia mazao ambayo yanaweza kulimwa nje ya UDF Daycare kulingana na ukubwa wa maeneo, mazingira salama kama hivi. Unatoa mihogo iko hapo nje, na pia unaweza kwenda kuhudumia watoto wakati wanaendelea kusoma. Hawa ni watoto baadhi ambao wako hapa kwa sasa, wakati wengine wanaendelea na ratiba zao, wanaangalia nini anko anakifanya kwa maana ya kuwafundisha. Hili ni somo ambalo watoto walitakiwa kukaa na kujua kwamba mihogo inapatikana vipi, kuanzia kuchimbwa, kupandwa mpaka inafikia mihogo kuwepo hapo. Kuna baadhi ya watoto ambao wanalelewa mjini na watu wengine hawajui mihogo inakuwaje. Mihogo ndivyo inavyokuwa hivi. Mihogo inahitaji eneo kubwa, lakini inahitaji eneo dogo sana. Hata hapo ulipokuwepo, kama unaweza kuchomeka muhogo sehemu yoyote ile, unaweza ukala kwa mtindo huu. Cha kufanya ni kwamba angalia sehemu ambayo inaweza ikaota limti la muhogo kiasi fulani na ukaweza kulihudumia. Muhogo hautaki kukatwakatwa, na muhogo unataka ulelewe sehemu tulivu kabisa ambalo haiwezi kusumbuliwa. Ndio kama namna hiyo. Ukipima hiyo shina jumla ni kama kilo 30 hivi. Kilo 30 ile shina lote, lakini ukitoa hiyo muhogo mmoja unaweza ukachukua kilo 5. Hapa ni UDF Daycare Center, maeneo kabisa ya shule, ni eneo la shule hivi unavyoona humo kama mlivyokuwa mweupe mmesafishwa. Ni maeneo pia ya michezo tulivu, kujisomea watoto nje. Bahati mbaya kameramani hajaweza kuchukua kwa upana mkubwa zaidi, lakini hiyo ndio eneo la shule. Eneo letu la shule pia lina miti mingi, lina matunda, lina vitu vingi sana nje. Ukiona kwamba lina miti utulivu kama unavyoona kwa mbali, lina ndizi. Hili eneo ni la shule, kwamba watoto wakifika maeneo yao ya utulivu yapo ya kutosha. Kumbuka shule yetu bado inaendelea kukanuliwa, inaendelea kujengwa, na hivyo ni baadhi unavyoviona ni kwamba ni baadhi ya madarasa na nini. Hapa watoto ndio wanafundishwa kupanda. Unapanda hivi. Unaona Uncle Andrew Malanga anavyowafundisha hapo. Anawafundisha kwamba muhogo unapanda hivi. Kila mtoto ameshika muhogo, lazima apande. Atapanda mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ndivyo tunavyofundisha watoto. Atajua mahindi yanapandwa vipi, yanakuwa vipi, kila kimoja baada ya kingine. Hapa tumetoka kuchimba, sasa wanapanda ili kesho wapate mihogo mingine. Ndivyo ilivyokuwepo, kata mti panda mti. Ya, na hapo nyumbani kwako mwenzangu, vipi, unaendeleaje? Hiki ndio kibao chetu ambacho kipo sasa barabarani kama unaelekea Mbolani Sekondari, ukitokea Ruvuma au ukitokea
Tunapokea watoto kuanzia miaka 2 na kuendelea.
Mtu kukuona mbaya au mzuri ni maamuzi yake tu. Mimi silazimishi mtu anione mimi mzuri.